Ya hadithi ile ya upepo tuliyoisoma jana, safha 123. Qawluhu wa idha raa sahaban au habbat rihun sa'ala Allah min khairihi wasta'adha min sharrihi, akiona mawingu au upepo ukivuma atamwomba Allah kheri zake na kutaka hifadha na shari zake. Wala yajuzu sabbu rih, haijuzu kutukana upepo, bali yaqul, bali mtu atasema Allahumma inni as'aluka min khairi hadhihi rih wa khairi ma fiha, e Mola wangu mimi nakuomba khairi za upepo huu na khairi za iliyomo ndani yake, wa khairi ma ursilat bihi, na khairi ya ilivyoletwa upepo huo, wa a'udhu bika min sharriha, nataka hifadha kwako na shari za upepo huu, wa sharri ma fiha, na shari za yaliyomo ndani yake, wa sharri ma ursilat bihi, na shari za ulivyoletwa. Allahumma ja'alha rahma wala taj'alha adhaba, e Mola wangu ujalie upepo huu ni upepo wa rahma, usiujalie ni adhabu. Allahumma ja'alha riyahan wala taj'alha riha, e Mola wangu ujalie upepo huu ni riyah, pepo zile za kheri, usijalie ni upepo ule wa adhabu. Qala Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, يدل لذلك حديث عائشة رضي الله عنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا عصفت الريح قال, alikuwa Mtume sallam upepo ukivuma husema Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bihi, e Mola wangu mimi nakuomba khairi za upepo huu na khairi za yaliyomo ndani yake na khairi za ulivyoletwa. Wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bihi, nataka hifadha kwako na shari za upepo huu na shari za yaliyomo ndani yake na shari za ulivyoletwa. Qalat wa idha takhayyalat as-samaa'u taghayyara launuhu, mbingu mawingu yakibadilika hubadilika rangi yake Mtume. Wa kharaja wa dakhala, na hutoka na kuingia. Wa aqbala wa adbara, na huja na kuondoka yeye Mtume SAW sallam. Fa idha mutirat, mbingu ikishaleta mvua, suria anhu, huondoshewa hayo Mtume SAW sallam akatulizana, yani huondoshwa hiyo kutoka na kuingia na kubadilika rangi yake. Suria anhu, huondoshewa hayo Mtume SAW sallam. Alhaditha rawahu Muslimun. Kwa kurudia tu hii hadithi hii. Qawluhu wa yukrahu alkayyu wa tustahabbu alhamiyya, ni makruhu alkayyu. Kayyu ni ile dawa ya kuchoma mishipa, eh? Kai ni dawa ya kuchoma mishipa. Watu wa zamani nadhani wanajua dawa hizo, ilikuwa kitu kama moto hivi au msumari wa moto unawekwa katika mishipa ile inayouma, eh? Ndio hivyo ndio inaitwa kai. Qala at-tadawi bil-kay jaizun shar'an, kufanyiana dawa kwa kai hiyo moto ni inafaa kisheria, lakini watarkuhu aula, kuacha hivyo ni aula zaidi. Qala sallallahu alaihi wasallam, in kana fi shay'in min adwiyatikum shifaa'un fa fi shartati mihjamin au ladh'atin bin-narin wama uhibbu an aktawi, ikiwa katika lolote katika dawa zenu kuna shifa, basi ni katika shartati mihjamin, kufanya hijama, vifaa vile vya kufanyia hijama, au ladh'atin binnarin, au kuchomwa moto. Ladha ni ile ihtiraq binnar. Wama uhibbu an aktawi, sipendi hiyo kuchoma moto. Mtume anasema sipendi hiyo dawa hiyo ya kai ya kuchoma moto katika mishipa, siipendi. Kwa inafaa, lakini kuacha hiyo kai ni aula.
Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wadhālika anna fil iktiwa'i ta'alluman bi'adhabi an-nar, sababu katika hiyo kuchomwa kuna kupata machungu kwa adhabu ya moto. Waliannahu yabqa lahu atharun mustamirun fil jismi, na kwamba inabakia athari yake ni yenye kuendelea katika mwili. Hiyo athari ya kuchoma huo moto, kama ni mshipa au nini, inaendelea athari inabakia athari yake ni yenye kuendelea katika mwili. Walhamia himayatul maridhi biman'ihi min shay'in yadhurruhu. Hamia, himaya ni kumlinda mgonjwa na kitu ambacho kitamzuia kumdhuru, kwa kumzuia mgonjwa huyo na jambo litakalomdhuru au kitu kitakachomdhuru, ndiyo hamia. Tustahabu alhamia, inasuniwa hamia ndiyo hiyo kumlinda mgonjwa au kumweka kitu ambacho kitamzuia na madhara, sawaun kana aklan au ghairahu, sawa ni kula au kitu kingine, kumzuia na chakula fulani kwa mfano kinachomdhuru, hii inaitwa hamia. Wayadullu lidhalika qawluhu sallallahu alaihi wasallam, idha ahabba Allahu 'abdan hamahu ad-dunya kama yadhillu ahadukum yahmi saqimahu al-ma'u. Asema inafahamisha hiyo dalili ya hivyo maneno ya Mtume sallam, Allah akimpenda mja wake hamahu dunia, humlinda na dunia au balaa za dunia. Kama yadhallu ahadukum, kama anavyokuwa mmoja wenu, yahmi saqimahu alma, humlinda mgonjwa wake maji, maji humlinda mgonjwa wake. Kwa kitu chochote ambacho kitaweza kikamhami na kumlinda mgonjwa ni sunna kifanywe hicho, sawa ni kwa kumzuia chakula fulani kinachomdhuru, pia inaitwa hamia, kumlinda mgonjwa huyo. Rawahu Tirmidhi biisnadin sahihin an Qatada ibn Nu'man radhiyallahu anhu. Wal ma'na hamahu muta'a dunya waliftitana biha, Allah anapompenda mtu anamlinda na starehe za dunia na kufitinika na dunia. Idha habba Allahu abdan hamahu dunya, Allah anapompenda mja wake humlinda na starehe za dunia na fitna za kidunia. Kama yuhmal maridhu min almai idha kana yadhurruhu, kama anavyohamiwa anavyolindwa mgonjwa kwa maji ikiwa yanamdhuru. ويدل لذلك أيضا حديث أم المنذر الأنصارية رضي الله عنها قالت: دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعه علي وعلي ناقه ولنا دوالي معلقة، فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم يأكل منها ومال علي ليأكل، فطفق رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لعلي: مه إنك ناقه، حتى كف علي. قال: وصنعت شعيرا وسلقا فجئت به، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أصب من هذا فهو أنفع لك. رواه أبو داود وغيره بإسناد حسن. وانظر السلسلة الصحيحة للألباني. Asema aliingia kwangu Ummul Mundhir al-Ansariya radhiyallahu anha, anasema aliingia kwangu Mtume wa Allah sallam, wama huwa Aliyun, na yuko pamoja naye Ali, wa Aliyun naqihun, na Ali ni naqih, yani mgonjwa. Huko anasema naqaha au naqiha kafariha wa manaa naqahan wa nuquhan sahha wa fihi dha'fun au afaqa fahuwa naqihun, itakuja maelezo yake. Walana dawali muallaqa, tuna dawali ambavyo vinaning'inia kama mikole hivi ya matunda yananing'inia. Faqama Rasulullah sallam yaakulu minha, akasimama Mtume sallam ili ale katika mikole hiyo inaoning'inia. Wa mala aliyun liyakula, Ali naye akawa anataka kula. Fatafiqa Rasulullah sallam yaqulu li Ali, akawa Mtume sallam anamwambia Ali, mah, Yani jizuie, innaka naqihun, hakika wewe ni mgonjwa, usile katika vitu hivi. Hatta kaffa Aliyun, mpaka Ali akajizuia kula. Qalat wasana'tu sha'iran wa salqan, nikafanya sha'ir na salqan, kitu kama uji. Fajitu bihi, nikamletea. Faqala Rasul sallam asib min hadha, pata anikula katika vitu hivi, fa in fahuwa anfa'u laka, hivi vina manufaa zaidi kwako. Anamwambia Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Rawahu Abu Daud wa ghayruhu bi isnadin hasan. Hadha huwa alhamiyya, hii ndiyo kumlinda mgonjwa au mtu na vitu vinavyomdhuru, ndio inaitwa alhamiyya, ni sunna wa tustahabbu alhamiyya. Qala fi alqamus naqiha kafariha wa manaa naqhan wa nuquhan sahha wa fihi dha'fun, ni mtu mzima, ni mtu ana afya, ni mzima, lakini kuna udhaifu. Au afaqa, au ile kutopokwa na wazimu, pia inaitwa hiyo naqaha. Au afaqa fahuwa naqihun, kwa ni mtu ana udhaifu fulani, ana maradhi fulani ambayo yanamtia udhaifu, ndiyo naqihun au naqaha, naqiha. والنبي صلى الله عليه وسلم منع عليا رضي الله عنه من الأكل من الرطب الذي في العذق المعلق. Mtume sallam alimzuia Ali radhiallahu anhu kula katika zile tende zilizo katika mikole inayoning'inia. Ar-rutab alladhi fi al-'idhq al-mu'allaq li'annahu yadhurruhu, alimzuia Ali kula katika zile tende ambazo ziko katika mikole inayoning'inia kwa sababu zinamdhuru. Wa adhina lahu fil akli mimma yakunu lahu anfa, akamruhusu kula katika vile vitu ambavyo vinampa manufaa. Hii ndiyo hamia, kumlinda mgonjwa na vitu vinavyomdhuru. Si kwamba ni haramu vitu vyenyewe, lakini vinamdhuru. Hii ndio inaitwa alhamia. Miko, Waislamu Waswahili wanaita miko, Miko. Miko ndiyo hiyo hamia, miko ya kujilinda na vyakula fulani kwa sababu mtu vinamdhuru. Kwa hiyo hii ni sunna, inatakiwa mtu asile chakula kinachomdhuru. Hasa rutab ni tende, ni tende ni halali na zina faida kwa watu, lakini amemzuia Ali kwa sababu zinamdhuru. Sawa, Ndiyo alhamia, kumzuia mgonjwa au mtu na vitu vinavyomdhuru. Qauluhu wa yahrumu bimuharramin aklan wa shurban wa sawta malhatin liqawlihi sallallahu alayhi wasallam la tadawu biharam. Wa yahrumu bimuharramin aklan wa shurban, ni haramu, kinakuwa haramu kitu chenye kuharamishwa kukila na kukinywa. Wa sauta malhatin, na sauti ya vitu vyenye kupumbaza, vitu vyenye kustarehesha pia ni haramu. Liqaulihi sallam la tadawu biharam, sifanyiane dawa kwa kitu cha haramu. Kitu ikiwa kimeharamishwa ni haramu pia kukifanya kwamba ni dawa. Yahrumu tadawi bidawai almuharram, ni haramu kufanya dawa kwa dawa yenye kuharamishwa, sawaun kana maakulan au mashruban au masmu'an, sawa kitu hicho ni chenye kuliwa au kitu chenye kunywewa au chenye kusikiliwa. Kalghinai wa alati lahwi, kama nyimbo na vyombo hivi vinavyostarehesha watu, haviwezi kuwa kwamba ni dawa. Huwezi kuwa ni mgonjwa ukawa dawa yako ni kusikiliza nyimbo, ha? Dawa yako wewe ni kusikiliza anashid, ndiyo dawa ya maradhi yako. Hakuna dawa ya haramu. Ni vitu vimeharamishwa hivi, haviwezi kuwa ni dawa, bali vinazidisha maradhi. Sawa, ndio kalghinai wa alati lahwi. Wa hadithu la tadawu biharamin rawahu Abu Dauda an Abi Darda radhiyallahu anhu, msifanyiane dawa kwa kitu cha haramu. Hadithi hii rawahu Abu Dauda an Abi Darda radhiyallahu anhu wa fi isnadihi Tha'laba ibn Muslim wa huwa majhulul hal, huyu Tha'laba ni majhul hali yake.
Wayadullu litahrimi tadawi bilharami hadithu Abi Huraira radhiyallahu anhu, dalili ya kuharamishwa kufanya dawa kwa kitu kilicho haramu ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu qal naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anid dawa'il khabith, Mtume sallam amekataza dawa hiyo mbaya. Dawa mbaya ni dawa yenye kuharamishwa. Rawahu Abu Daud biisnadin hasan. Kwa kila kitu ambacho ni haramu hakiwezi kuwa ni dawa. Wayadullu lidhalika aidan qawluhu sallallahu alayhi wasallam liman sa'alahu 'anit tadawi bil khamri. Na pia dalili ya hiyo ni maneno ya Mtume sallam kumwambia aliyemuulizia kuhusu kufanya dawa kwa tembo. Mtume akamwambia innahu laysa bidawain walakinahu da, tembo si dawa lakini ni maradhi. Tembo ni maradhi, sio dawa. Kwa haiwezekani kuwa kitu kimeharamishwa alafu kiwe ndiyo dawa. Tembo haiwezekani kwamba ni dawa ya pumu, sio? Wanasema baadhi ya watu ile asma zile pumu dawa yake ni kunywa bia. Urongo, hakuna dawa hiyo. Sawa, eh? Ndio Mtume anasema innahu laysa bidawain walakinahu da, tembo si dawa lakini ni maradhi. Rawahu Muslimun an Wa'il ibn Hujr radhiyallahu anhu. Kwa hiyo dawa yoyote iliyoharamishwa, dawa yoyote au kitu chochote kilichoharamishwa hakiwezi kikawa ni dawa ya maradhi fulani. Ndio unaingia sasa ushirikina wa kwenda kwa waganga. Ushirikina umeharamishwa na ndio dhambi kubwa katika Uislamu kumfanyia Allah. Wewe unasema kwenda kwa waganga ni dawa, mtu atapata kazi, mtu wa maradhi yake atamuondokea. Hayo ni maradhi juu ya maradhi mengine, ni kujitoa mtu katika Uislamu kabisa. Qauluhu watahrumu tamima wa hiya awadhatun au kharazatun tuallaqu, ni haramu tamima, hirizi. Watahrumu tamima wa hiya awadhatun au kharazatun tuallaqu, ni hirizi zinazofungwa. Ta'liqu tamaimi haramun, kufunga hirizi ni haramu. Lianna fiha ta'alluqan bighairi llah, sababu ndani ya hirizi, katika hirizi kuna kufungamana na asiyekuwa Allah, inakuwa unategemea ile hirizi, humtegemei Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi musnad al-Imam Ahmad bi isnadin sahihin an Uqbah ibn Amir marfu'an man 'allaqa tamimatan faqad ashraka, mwenye kufunga hirizi amefanya ushirikina. Sasa sio lazima kufunga, hata kama waitia mfukoni ni hirizi hivyo hivyo ndio umeifunga hivyo, hata kama ukufunga shingoni au kwenye mkono, lakini unayo mfukoni mwako watembea nayo, ni ushirikina hivyo hivyo, sababu unategemea hirizi hiyo. Qauluhu wa yusannu liktharu min dhikri almauti walisti'dadi lahu, ni sunna kukithirisha kukumbuka mauti na kujiandaa kwa ajili ya mauti. Wa iyadatul marid, pia ni sunna kumwamkua mgonjwa. Wala ba'sa an yukhbira almaridhu bima yajidu min ghairi shakwa. Wala ba'sa an yukhbira almaridhu bima yajidu min ghairi shakwa, sio vibaya kuelezea yule mgonjwa anavyohisi bila kushtakia watu. Wala ba'sa an yukhbira almaridhu bima yajidu min ghairi shakwa, sio vibaya kuelezea mgonjwa vile anavyohisi katika maradhi yake, min ghairi shakwa, bila kushtakia watu. Yani anaeleza kwamba maradhi yake yalivyo, lakini sio kwamba ni mashtaka anawashtakia watu kwamba wao ndio watakaomponesha maradhi yale. Kwa kila anayekuja ni hivi bwana, mashtaka yangu ni hivi, maradhi yangu yako hivi nani, kwa kulalamika. Unaona eh? Shakwa ni ile kumlalamikia mtu yule mgonjwa maradhi alionayo. Kwa hiyo ndio wala basa an yukhbira almaridhu bima yajidu, lakini min ghairi shakwa, baada an yahmada Allah wa yajibu sabru, baada ya kumhimidi Allah ni lazima kusubiri. Mgonjwa lazima asubiri. Washakwa ila Allahi la tunafihi, kumshtakia Allah hakupingi subra. Washakwa ila Allahi la tunafihi, Kumshtakia mgonjwa, kumshtakia Allah maradhi yake, hii haipingi kusubiri, bali hiya matluba, bali jambo hili linatakikana kwamba mtu akiwa mgonjwa awe na subra na amlalamikie Allah subhanahu wa ta'ala, amuombe Allah mara kwa mara amponeshe na maradhi hayo. Wayuhsinu dhanna billahi wujuban, na amdhanie vizuri Allah kwa lazima. Wayuhsinu dhanna billahi wujuban, amdhanie vizuri Allah kwa lazima. Mgonjwa amdhanie vizuri Allah kwa lazima kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamuondoshea, na Allah kila mtu anavyokuwa mgonjwa ndivyo anavyomsamehe madhambi yake. Adhanie dhana nzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, asimdhanie vibaya Allah. Kwa hiyo amdhanie vizuri kwamba Allah atamsamehe madhambi yake kwa maradhi yale, na ikiwa atamfisha atakwenda kumtia katika rahma zake. Amdhanie vizuri Allah, asimdhanie vibaya Allah kwamba hatamsamehe madhambi, atakwenda kumtia motoni. Ndio wayuhsinu dhanna billahi wujuban, kwa sababu kumdhania vibaya Allah ni katika madhambi makubwa. Kumdhania vibaya Allah ni katika madhambi makubwa. Kwa kila mtu anatakiwa amdhanie vizuri Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yatamanna almauta lidhurrin nazala bihi, wala sitamani kufa kwa madhara hayo yanayomshukia. Wala yatamanna almauta lidhurrin nazala bihi, asitamani mauti kwa madhara hayo yaliyomshukia. يقول الشيخ العباد حفظه الله: يستحب الإكثار من ذكر الموت، ni sunna kukithirisha kukumbuka maut au kuyataja maut, walistidadu lahu, na ni sunna kujiandaa kwa maut, bil a'mali saliha, kwa amali njema. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, akthiru dhikra hadhimi ladhat, kithirisheni kutaja hadhimi ladhat, chenye kuondosha starehe. Rawahu an-Nasai wa ghayruhu biisnadin sahih. Chenye kuondosha starehe ni mauti. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, au wa qawlihi sallallahu alayhi wasallam, qad kuntu nahaytukum an ziyarati alqubur, nilikuwa nilikukatazeni kuzuru makaburi. Faqad udhina li Muhammadin fi ziyarati qabri ummihi fazuruha, aliruhusiwa Muhammad kuzuru kabri ya mama yake, kwa hiyo yazuruni makaburi. Fa innaha tudhakkiru al-akhirah, kwani makaburi yanakumbusha akhira. Ziyaratul qubur, kuzuru makaburi kunakumbusha akhira. Mtu ukienda ukifanya ziara na wewe unakumbuka akhira, kwamba kuna akhira, natakiwa nijiandae kwa kufanya amali njema. Rawahu Tirmidhi an Buraida ibn al-Hasib radiyallahu anhu wa qala hadithun hasanun sahih. Wa yaudu almuslimu akhahu idha marid, Muislamu anamwamkua ndugu yake akiwa mgonjwa. Lihadithi al-Bara ibn Azib radiyallahu anhuma qala amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisab'in wa nahana an sab'i, alituamrisha mtume wa Allah mambo saba na kutukataza mambo saba. Amarana bittiba'i aljanaiz, alituamrisha mtume kufuatisha majeneza. Jeneza likishasaliwa watu waliswalie, kisha walifuate jeneza mpaka likazikwe, maiti yazikwe, ndio mtu aende kwenye shughuli zake. Hili jambo katika mambo saba ambapo mtume ametuamrisha. Amarana bittiba'i aljanaiz, mtume ametuamrisha kufuatisha majeneza ya Waislamu. Wa iyadati almarid, na kumwamkua mgonjwa. Wa ijabati da'i, na kumjibu mwenye kukualika. Wa nasri almadhlum, na kumnusuru mwenye kudhulumiwa. Wa ibrari alqasam, na kuitekeleza qasam, kiapo. Wa raddi salam, na kujibu salamu. Wa tashmiti alatis, na kumwombea yule mwenye kuchemua, kumwambia yarhamukallah. Ikiwa atasema alhamdulillah, tashmit ni kumwambia yarhamukallah. Alhadith rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa hadithu Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul haqqul muslimi ala almuslimi khamsun, haki za muislamu kwa muislamu mwenzake ni tano. Raddu salam, kujibu salamu.
Wa iyadatul marid, na kumwamkua mgonjwa. Wattiba'ul janaiz, na kufuata majeneza. Wa ijabatu da'wa, na kujibu mwaliko. Lakini ikiwa hakuna munkar katika mwaliko huo, ikiwa hakuna munkar ndio ni lazima Muislamu aende katika mwaliko aliopewa na mwenzake Muislamu, ikiwa hakuna munkar. Lakini kama kuna munkar ni lazima au ni wajibu kutokwenda. Ikiwa hutaweza kuondoa munkari ule, wajibu ni kutokwenda katika mwaliko huo. Watashmitu al-atis, ndio hiyo kumwambia mwenye kuchemua yarhamukallah. Alhadith rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa hadithu Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam at'imul jai'a wa'udul marida wafukul ani, mpeni chakula mwenye njaa, mwamkueni mgonjwa, wafukul ani, mkomboeni aliyetekwa. Wafukul ani, mkomboeni aliyetekwa. Rawahu al-Bukhari. Walilmaridhi an yukhbira bima yajidu min al-alami ma'a hamdihi lillahi azza wa jalla, mgonjwa anatakiwa aelezee. Yajuzu kwa mgonjwa kuelezea anavyohisi katika machungu ya maradhi, maa hamdihi lillahi azza wa jalla, pamoja na kumhimidi kwake Allah azza wa jalla. Amhimidi Allah mara kwa mara, alhamdulillah, sababu kila alivyo mgonjwa bado ana neema za Allah subhanahu wa ta'ala, anatakiwa amhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad aqada al-Bukhari fi sahihihi baban faqal babu ma rukhisa lilmaridhi an yaqula inni waja au wa ra'sah au ishtadda bi alwaja. Al-Imam al-Bukhari ameweka bab katika sahihi yake, faqala babu ma rukhisa lilmaridhi an yaqul. Huu ni mlango kuelezea yanayoruhusiwa kwa mgonjwa aseme. Yaruhusiwa kwa mgonjwa aseme inni waja, mimi naumwa, au warasa, kichwa changu kinaniuma, au ishtadda bi alwaja'u, machungu yamenizidi. Au rada fihi haditha, akataja katika mlango huo hadithi nyingi, minha hadithu Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu qala jaana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauduni min maradhin ishtadda bi zamana hajjatil wada, alikuja kwetu mtume wa Allah ananiamkua kwa maradhi yaliyonizidi wakati wa hajjatul wada. Faqultu, nikasema balagha bi min alwaja'i ma tara, imefikia katika machungu hivi unavyoniona, maradhi yamenizidi kama unavyoniona ya Rasulullah. Wa ana dhu malin, mimi ni mwenye mali nyingi. Wala yarithuni illa ibnatu li, hakuna anenirithi isipokuwa binti yangu peke yake. Wala yarithuni illa ibnatu li, hakuna anenirithi isipokuwa binti yangu peke yake. Alhaditha. Kwa hadithi hii ni dalili kwamba Saad bin Abi Waqas alimtamkia Mtume balagha bi min alwaja'i ma tara, maradhi machungu yamenifikia ya maradhi yangu kama hivi unavyoniona, na mimi nina mali nyingi, hakuna anenirithi isipokuwa binti yangu. Sasa mwendelezo wa hadithi ni kwamba je, niusie nusu ya mali yangu, niwausie watu wengine, sababu anenirithi ni binti yangu tu. Ndio Mtume akamwambia la, athuluthu wathuluthu kathir, usia thuluthi tu na thuluthi pia ni nyingi. Mtu akiwa na mali nyingi anatakiwa ausie baadhi ya mali yake, thuluthi ya mali yake ausie kwa mtu ambaye hamrithi, au ausie ende katika masalihi fulani ya Waislamu. Ndio Mtume akamwambia innaka intadhara warathataka aghniya khairun min an tadharahu alatan yatakaffafuna an-nas, wewe kuacha warithi wako ni matajiri ni bora kuliko kuacha ni mafakiri wanaombaomba watu. Kwa hiyo wasia ni thuluth peke yake, hata kama mtu ana mabilioni ausie theluthi ya mali yake kwa mtu ambaye hamrithi, au chini ya thuluth, robo,